Hey, this is BM Online TV na bado tunaendelea kufanya interviews na baadhi ya warembo ambao wameapia kwenye Lakezone Women Reconnect Summit ambayo inafanyika ukumbi wa Nyerere hapa Gold Crest Mwanza. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Sauti mbona kadogo sana?
Mzima.
Uko vizuri?
Yeah.
Umependeza sana.
Asante sana.
Nani amekuvalisha?
Nimevalishwa na Trin Clothing Store.
Wow. Hivyo una watu wanaokuvalisha?
Yes.
Hongera sana.
Asante sana.
Ilikuwaje ukapata watu wa kukuvalisha? Yani ilikuwaje ukaamua kutafuta designer? Yani una kitu gani cha special?
Kwanza kabisa nimependa kutafuta designer huyu kwa sababu ni designer mmoja mzuri sana ambaye kila mara nikitaka kupendeza lazima nivalishe. Yes.
Safi. Hongera sana. Umeapia leo kwenye Lakezone Women Reconnect Summit. Hii kwanza ina maana gani kwako?
Hii inajumuisha wanawake wote ambao wako Lake Zone Mwanza wenye kufanya shughuli mbalimbali, biashara, ujasiriamali na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza vikaleta maendeleo kwenye jamii.
Sawa. Wanawake wengi ambao wameapia hapa, walio wengi asilimia tuseme 90 ni wafanyabiashara, yani ni wadada ambao wanatengeneza biashara zao hapa mjini. Wewe una biashara gani?
Yes, mimi ninauza maziwa. Natengeneza yogurt. Na yogurt yetu inaenda kwa jina la Sivat.
Sivat.
Yes. Na ni yogurt nzuri sana. Yaani ni yogurt ambayo kwa hapa Mwanza sijawahi kuona yogurt ambayo inaweza kafikia kama yogurt zetu. Yes.
Sana. Kwa siku unaweza tukauza pipa ngapi? Kama pipa mbili hivi, tatu, nne?
Hapana, ila kwa siku tunaweza tukauza kama lita 100, 200, 300 hivyo.
Sawa. Hivi yogurt na mtindi ni vitu viwili tofauti?
Yes.
Hongera sana. Na ni kwa nini uliamua kufanya biashara ya yogurt na si biashara nyingine?
Niliamua kufanya biashara ya yogurt kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, ni kitu ambacho naweza kukitengeneza. Yes.
Ni kazi ya mikono yako?
Ndio.
Kwa hiyo tuna dream za kutengeneza kampuni ya kutengeneza yogurt au tayari tuna kampuni?
Kampuni ipo tayari.
Inaitwa?
Japo Sivat, kampuni iko Arusha, maziwa anatengeneza baba. Tuna supply Arusha, Dar, Mwanza, Tabora, Moshi na mikoa mingine.
Hongera sana. Sawa, hizi event ambazo huwa zinatokea mara nyingi zinawahusisha wanawake zinatengeneza kitu gani kwenye biashara yako?
Connection. Yes.
Kuanzia umeanza kushiriki hizi matamasha tofauti tofauti, kuna mabadiliko gani kwenye biashara yako?
Nakutana na watu tofauti tofauti, napata wateja wapya. Yes.
Sawa. Kwa hiyo una lipi la kuambia hasa watu ambao wameandaa event kama hii hapa ambayo ni ya leo?
Ningependa event nyingine iandaliwe labda mwakani, ingependeza zaidi.
Sawa. Ofisi za kampuni yako iko, yani kwa Mwanza hapa ofisi zenu ziko maeneo gani?
Kwa Mwanza tunapatikana mlango mmoja, jengo la vijana. Yes.
Pale Mwanza Youth.
Yes.
Mfumo wa biashara yenu mnaweza mkasupply kwa mtu yoyote au labda lazima tufike pale ofisini kwenu?
Sio lazima mfike ofisini kwetu, na mara nyingi wateja wetu wengi hawafiki ofisini mwetu. Tuna supply kwenye maofisi, tuna supply majumbani na watu tu ambao binafsi tunakutana nao mjini. Yeah, unakutana na mtu amependa bidhaa unamuuzia.
Sana. Hongera sana, hongera sana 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 sana. Ugumu unakutana nao kwenye hizi biashara zako ni upi?
Changamoto ni nyingi. Like wateja wengine wanapenda kukopa. Hivyo changamoto kama hizo.
Yogurt anatengeneza baba na kampuni imeanzia kwa baba. Kwa hiyo hatujaolewa bado.
Hapana.
Bado. Jimbo liko wazi.
Hapana.
Wanaume mmeelewa, lakini jimbo halina mtu. Okay, asante sana kwa time yako. Labda kama kuna social network labda ambako mnapatikana nyie, au una chochote cha kuambia Watanzania?
Hapana, labda tu namba ya simu. Yes.
Sawa, watajie.
0763 11 26 66.
Rudia tena kwa sababu naamini hiyo ndo namba ambayo watu wanaweza wakapiga na wakapata maziwa ya yogurt, lakini pia
0763112666.
Asante sana.
Asante pia.
Mwisho cha kuambia Watanzania?
Nawapenda sana.
Amina, asante sana. Ni mwanadada ambaye anafanya biashara ya yogurt hapa mjini na ofisi zao ziko mlango mmoja. Ukifika pale, kiukweli mzigo unaopata, lakini pia kuna namba za simu ambazo ametaja yeye mwenyewe, ukimpigia anaweza akakufikishia mzigo popote ulipo. Wanatengeneza yogurt nzuri sana. Cha kufanya ni wewe kuendelea kuitengeneza afya yako kwa yogurt safi kabisa. E bana, hii ni BM Online TV na kama bado hujasubscribe fanya hivyo right.